Habari wapendwa wangu na karibu sana katika channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kama mara zote mnavyofahamu, kwenye hii channel huwa tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusu maisha kwa ujumla. Tunapeana maarifa, tunapeana fursa mbalimbali, lakini pia tunashirikishana mambo ambayo yatatuletea maendeleo na mafanikio katika maisha yetu. Ninakukaribisha sana na ninakushukuru kwa kuamua kuclick na kutazama hii video, itakuwa nzuri sana. Ninakusihi uitazame video hii kuanzia hapa mwanzoni mpaka hapa mwishoni. Ninaendelea kuwashukuru wale ambao mmesubscribe katika hii channel, lakini kama wewe bado hujafanya hivyo, na kuomba subscribe ili uwe sehemu ya community yetu, uwe sehemu ya jamii yetu hapa YouTube, lakini pia uendelee kupata fursa ya kuona videos mbalimbali ambazo huwa nazishare kwenye hii channel ambazo zinagusa maisha yetu ya kila siku moja kwa moja. Nakukaribisha sana na bila kupoteza wasaa, naomba niende moja kwa moja kwenye kuzungumzia video ambayo nimeandaa topic ambayo nimeandaa kuizungumzia siku ya leo, na hiyo ni kwamba itakwenda kugusa wafanyakazi ambao wanategemea mshahara peke yake katika kama sehemu ya kipato chao. Wanakuwa na chanzo kimoja cha mshahara kama kipato chao. Lakini vile vile video hii itagusa hata wale ambao aidha sio wafanyakazi wa kuajiriwa, lakini wanategemea chanzo kimoja cha mapato. Kama ni biashara, basi ana biashara ya aina moja na ndio hiyo hiyo anayoitegemea kama chanzo pekee cha kumuingizia mapato na kumwezesha kufanya mambo mbalimbali kwenye maisha yake kwa kutegemea kipato hicho. Kwa hivyo nakusihi tazama video hii mpaka mwisho, kwa sababu huko mbele tutapeana pia ideas mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kuzifanyia kazi na zikakuletea matokeo chanya katika maisha yako ya utafutaji na ya kuongeza kipato. Kwanza tunasema kama mfanyakazi, watoto wako hawatarithi mshahara wako. Sasa kama mfanyakazi, ziko sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikakupelekea ukapoteza hiyo kazi unayoifanya, na utakapoipoteza hiyo kazi, maana yake ni kwamba ule mshahara uliokuwa unaupata basi hautaweza kuendelea kuupata tena. Sasa kama mfanyakazi unaweza ukapoteza kazi kwa kufukuzwa kazi, whether ni kwa makosa ambayo umefanya au labda ni kwa kuonewa. Kwa vyovyote vile uwezekano wa kufukuzwa kazi upo, kwa sababu kazi sio ya kwako, wewe ni mwajiriwa. Yuko ambaye ana kazi yake na huwezi kujua ni wakati gani anaweza kafanya maamuzi. Ni kweli ziko taratibu za kisheria unaweza ukazifuata katika kudai haki yako kama unaona umeonewa, lakini hata taratibu hizo za kisheria zinaweza zikachukua muda mrefu na ikakugharimu wewe katika kipindi hiki ambacho unafanya ufuatiliaji, ukajikuta hauna namna ya kuweza kuishi kwa sababu kile chanzo cha mshahara kinakuwa kimesitishwa pengine hata kwa muda, wakati hayo mashauri yakiendelea. Lakini vile vile unaweza ukafukuzwa kabisa kwa haki kutokana na kufanya makosa, aidha wewe mwenyewe au kupitia wale ambao unawasimamia, especially kwenye nafasi za kiuongozi. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye tatizo fulani la kikazi la kukupelekea wewe ufukuzwe kazi ama ufunguliwe mashauri ya kijinai ambayo yatakufanya usimamishiwe mshahara mpaka mahakama itakapoamua juu ya shauri hilo la kijinai. Sasa wewe kama kiongozi unajikuta unabeba dhamana kutokana na makosa ambayo watu wa chini yako wameyafanya, na wewe kwa bahati mbaya, aidha kwa kibinadamu au kwa kutokuelewa kitaalamu, ukajikuta umeidhinisha vitu ambavyo wewe haukutarajia kuweza kuviidhinisha na ndio vimekuja kuonekana ni makosa. Lakini unakuta chanzo kikubwa ni wale watu wa chini yako. Lakini njia nyingine sasa ambayo mtu unaweza ukapoteza kazi yako ni kutokana na kustaafu. Kustaafu nako ni kupoteza kazi, kwa sababu ile ajira uliyokuwa unaitegemea inakuwa imefika ukomo. Na zinategemeana na wapi ulikuwa umeajiriwa. Kuna wale ambao wanapewa kiinua mgongo, lakini hiyo itakuwa ni topic ya wakati mwingine kwamba watu wanakitumiaje hicho kiinua mgongo. Lakini unakuta wengi kinakuwa sio cha kumwezesha kusustain maisha, Kinakuwa ndo cha kutumika kuanza kufanya mambo ya kimaendeleo ambayo alipaswa kuwa amekwisha yafanya, kwa mfano kujenga nyumba au kuanzisha project mbalimbali za kuingiza kipato. Kwa hiyo unakuta kile kiinua mgongo kinaenda kinatumika kinaisha, badala ya kutumika kumsaidia kuweza kuendelea kumudu maisha yake na gharama za maisha ya kila siku. Kwa hiyo kustaafu nalo ni jambo moja, na ziko packages nyingine unakuta mtu anaendelea kulipwa kiasi fulani katika kipindi chake cha kustaafu, lakini kwa vyovyote vile sio sehemu zote za waajiri ambao wanafanya hivyo. Lakini pia hata kama ukilipwa haitakuwa ule mshahara wako kamili ambao ulikuwa unaupata, lazima unakuwa ni pungufu kwa kiwango kikubwa, na kwa maana hiyo kipato chako lazima kitakuwa kimeshuka kutokana na kustaafu. Lakini vile vile njia nyingine ni kufariki. Sasa hatupendi kuizungumzia sana, lakini ni uhalisia kwamba kuna siku hatutakuwepo hapa duniani. Whether Mwenyezi Mungu amekuchukua katika wakati gani hatuwezi tukajua. Kwa hivyo ni muhimu sana kutengeneza mazingira ambayo yatawaweka wategemezi wako katika hali ambayo ni bora zaidi kuliko kama ungekuwa unategemea mshahara peke yake. Yaani kitu kikubwa hapa tunachotaka kukizungumzia kwenye video ya leo ni kwamba kama wafanyakazi au kama mfanyabiashara, hakikisha hauna chanzo kimoja cha mapato, kwa sababu kuwa na chanzo kimoja cha mapato ni sawa sana kuweka mayai yote katika kikapu kimoja. Naamini tunaufahamu huu msemo. Mwisho wa siku kile kikapu kikidondoka, yale mayai yote uliokuwa umeyaweka katika kile kikapu yatavunjika na utakuwa umepata hasara moja kwa moja. Lakini mantiki hapa ni kwamba kuwa na kipato kimoja kutakufanya jambo lolote likitokea katika hicho unachokitegemea, basi utajikuta moja kwa moja umeharibikiwa na maisha yanakuwa kama vile yamesimama. Lakini maisha pia hayasimami kwa sababu gharama za maisha zenyewe ziko pale pale. Kama una watoto wanasomesha, ada zitaendelea kudaiwa. Kama ni maji utaendelea kutumia, kama ni umeme utaendelea kutumia, kama ni gharama za matibabu zitaendelea kutumika. Kwa hiyo maisha hayasimami kwa kuangalia kwamba wewe chanzo chako hicho kimoja cha kipato kimetetereka ama kimekufa. Kwa hivyo ndio maana ili kujiweka katika usalama zaidi, tunasisitizana kupitia hii video kutafuta njia mbadala za kutuwezesha kuwa na kipato ambacho na kingine cha ziada. Yaani tusitegemee chanzo kimoja, tuwe na vyanzo kadhaa vya kipato. Na bahati nzuri, kwa sababu leo nimelenga zaidi kuzungumza na wafanyakazi kama mimi nilivyo, tunakuwa tuna access ya kuweza hata kupata mikopo. Watu wengi ukiwaambia ideas mbalimbali za kuweza kufanya ili waweze kutengeneza vyanzo vingine vya vipato, utakwambia mtaji hakuna. Lakini kama wafanyakazi, kutokana na security ile ya mshahara, basi tunaweza tukakopa katika taasisi mbalimbali za kifedha na tukaweza kukopesheka kwa sababu tuna ile dhamana ya mshahara, na ikatuwezesha sasa kuanzisha vyanzo vingine vya kipato. Unapokwenda kufanya hivyo, ni muhimu uwe umefanya utafiti wa kutosha juu ya hicho chanzo unachotaka kwenda kukianzisha, ili mwisho wa siku usije ukajikuta unachukua mkopo unaenda kuingiza kwenye kitu ambacho kinakwenda kukupa hasara au kinakwenda kukufanya ulipe ule mkopo ikiwa hakuna chochote tena unachozalisha. Yaani umeenda kuzamisha pesa kwenye jambo fulani, alafu mwisho wa siku hilo jambo halikulipi bali limekuletea hasara kwa 100%. Lakini kumbuka unaendelea kudaiwa ule mkopo na taasisi ulikokopa. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni hasara juu ya hasara. Kwa hiyo hasara wakati mwingine zinaweza zisiepukike, lakini walau tunajaribu kuzipunguza kwa kufanya utafiti na kwa kuangalia riski ziko kwa kiwango gani na ni kwa namna gani tunaweza kwenda kuzimanage hizi riski. Sasa mtu mwingine atakwambia, bwana, yani watu wa kusimamia inakuwa ni changamoto, mimi sina muda, niko busy sana. Sasa inategemea wapi unafanya kazi.
Lakini watu wengi mimi ninavyoona hatutumii muda wetu vizuri. Hatuna nidhamu ya matumizi ya muda. Tungekuwa na nidhamu ya matumizi ya muda, wala tusingetoa excuse ya kusema kwamba tuko busy sana na hatuna muda wa usimamizi. Mara nyingi tunataka tu mtu kama yani ni mazoea kwamba nikienda kazini nikisharudi basi, hutaki kufanya kazi nyingine. Lakini mtu kama unatoka saa 9:30, kwa wale ambao ni waajiriwa wa serikali, labda unaweza ukajikuta umetoka mpaka saa 10:30, bado kuna masaa mengi sana kuanzia hapo mpaka muda wa kwenda kulala. Unaweza ukaamua kujitolea kipindi hicho, kujituma kikamilifu katika hiyo projekti yako ya nje, ili kuhakikisha kwamba unatengeneza maisha ya baadaye yaliyo bora kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya familia yako. Ni mambo ambayo yanawezekana, ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Ni kweli watu wengi wamekuwa sio waaminifu kuwaamini kufanya usimamizi, lakini unaweza ukatafuta halafu na wewe ukahakikisha unakuwa committed katika kufuatilia na katika kuwa karibu na ile project ambayo unakuwa umeianzisha, ili mwisho wa siku tija yake iweze kuonekana. Kwa hiyo changamoto za kusema wasimamizi sio waaminifu zipo, lakini ni lazima tuhakikishe tunatafuta namna ambayo tunaweza tukatoka hapo. Tunatafuta namna ambayo inaweza ikatusogeza mbele. Sababu mwisho wa siku ukipima kila kitu kina ugumu wake. Kubaki pia na chanzo kimoja ni hatari. Kwanza hakitoshelezi hata chenyewe, manake afadhali hicho chanzo kimoja cha mshahara kingekuwa kinatosheleza. Wafanyakazi wenzangu mtakubaliana na mimi ni kwamba hakitoshelezi. Lakini vile vile hata kingekuwa kinatosheleza, hakiwezi kutosheleza kwa kiwango kile ambacho mtu ungetamani kiweze kufikia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile uko umuhimu wa kuanzisha vyanzo kadhaa. Kwa hiyo leo niko na ideas 8 hapa ambazo nataka nikushirikishe mwenzangu, na unaweza uka brainstorm na ideas nyingine ambazo unaweza ukaanza kuzifanyia kazi mara moja. Kuna kitabu changu kipya ambacho kitakuja, ambacho kitakuwa kina mawazo mbalimbali ya biashara pamoja na uwekezaji ambao mtu unaweza ukachukua. Saa nyingine mtu unaweza ukawa una mtaji lakini hujui ufanye nao nini. Kwa hiyo ukichukua hiki kitabu ambacho nitakitoa hivi karibuni, utajikuta unapata mawazo mengi na unaona kwamba hili sasa ndo naweza nikaamua kuanza nalo kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimekumegea mawazo machache ya biashara na uwekezaji ambayo unaweza ukaanza kuyafanyia kazi katika kuanzisha chanzo kingine cha kipato. Unaweza ukaamua kufanya uwekezaji katika kilimo. Ni kilimo cha aina gani? Wewe ndio ambaye utaamua kutokana na mazingira unakoishi, kutokana na wapi ambapo patakuwa ni rahisi kwako kuweza kufanya usimamizi, kutokana na biashara iliyoko sokoni. Mtu mwingine anaweza kusema mimi naamua kulima vitunguu na nyanya kwa sababu nyanya inatumika kila siku, kitunguu kinatumika kila siku, kwa hiyo siwezi kufika mahali nikajikuta nimekosa wateja. Lakini pia mazingira ninakoishi kwa wakati huu na kufanya kazi yana support kilimo cha aina hii, kwa maana ya ardhi iliyopo inakubali. Kwa hiyo ni kilimo cha aina gani ni wewe unaamua. Na tip tu kwenye masuala ya kilimo, tafadhali lima sehemu ambako ni karibu na ambako wewe unaishi, ili uweze kuwa na uwezo wa kufanya ufuatiliaji wa karibu. Kwa sababu kilimo hichi cha WhatsApp, vipi huko kunaendeleaje? Atuma dawa, unatuma pesa ya dawa. Vipi huko kunaendeleaje? Atuma pesa ya palizi, unatuma pesa ya palizi. Mwisho wa siku utajikuta hakuna kitu unachokuja kuambulia mwishoni, na gharama ulizotumia ni kubwa sana. Kwa hiyo katika aina yoyote ya project ikiwemo kilimo pia, hakikisha unaangalia namna ambavyo unaweza ukafanya ufuatiliaji wa karibu, ukawa unatembelea mara kwa mara, ili isije kuwa kama zile story za kusema kama mtu alikuwa yuko Ulaya, sio anatuma pesa kwa ajili ya kujengewa huku, anatuma, anatuma, mwisho wa siku anakuja kufika anaangalia nyumba iko wapi, hakuna kinachoonekana, ni kiwanja kitupu. Kwa hiyo usimamizi ni jambo la muhimu, kwa sababu hii pia ni project. Usitreat kilimo tu kama si ni kilimo, tutalima tutavuna. Hapana, itreat kama project, uweke mpango kazi na ufanyie kazi mpango kazi wako. Lakini unaweza kuamua kuchukua mkopo na kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha.
Hii ni idea nyingine pia ambapo hii nyumba itaendelea kuwepo. Nyumba hii kama ni ukarabati utaendelea kufanyika labda mdogo mdogo kutokana na uharibifu unaweza kuwa unajitokeza kutokana na muda, lakini uzuri wake ni kwamba nyumba yako itaendelea kupanda thamani, ardhi ambayo nyumba iko itaendelea kupanda thamani. Leo hii unaijenga nyumba unapangisha kwa shilingi 200,000, lakini baada ya miaka kadhaa nyumba hiyo hiyo unaweza ukajikuta unapangisha kwa shilingi 400,000 na kadhalika. Lakini kikubwa zaidi, utakuwa na uhakika wa kuendelea kutengeneza kipato cha mwezi hadi mwezi kutokana na ile nyumba ambayo unakuwa umeijenga. Kwa hiyo umewekeza pesa pale, lakini kila mwezi una uhakika wa kupata kodi kutoka katika nyumba ile. Na mwisho wa siku vile vile kupitia hiyo nyumba unaweza tena ukaongeza mkopo mwingine, ukajenga tena nyumba nyingine, au ukaanzisha tena project nyingine ambayo itakusaidia tena kuongeza kipato. Kwa hiyo hiyo ni idea mojawapo, lakini kuna wale ambao wako interested na uwekezaji kwenye upande wa hisa, kwenye upande wa UTT na kwenye upande wa government bonds. Naamini kabisa ukitafuta taarifa sahihi za undani kuhusiana na uwekezaji wa aina hii basi utazipata. Lakini kiufupi, unakuwa unaingiza pesa yako, unanunua hisa ama unanunua vipande kwa upande wa UTT, ama unawekeza pesa kwenye upande wa government bonds, alafu ile pesa inakuwa kutokana na faida, ukiachana sasa na government bonds, kutokana na faida ambazo makampuni utakuwa umenunua hisa kwao, basi na wewe utakuwa unaweza kupata share yako kutokana na faida ambazo utakuwa umetengeneza. Sasa ukitengeneza hasara, utatengeneza hasara. Ni masuala ya uwekezaji ambao lazima ujifundishe pia uweze kuyafahamu kiundani ili uweze kufanya maamuzi ambayo yako sahihi na ambayo yanaendana na taarifa sahihi ambazo unakuwa umekwishajiridhisha nazo. Lakini idea nyingine, unaweza ukakopa ama kutokana na savings zako, sio lazima ukope. Unaweza ukasave save ukajikuta umeweza kupata kiwango fulani cha kuridhisha kufanya project fulani. Unaweza ukaamua kujenga ukumbi wa sherehe. Ni biashara ambayo pia inalipa sana, kwa sababu sherehe kwenye nchi yetu ya Tanzania zinafanyika karibu kila siku, sherehe za aina tofauti tofauti, na management ya ukumbi wa sherehe sio kubwa sana au haihitaji uangalizi uliopitiliza kama baadhi ya biashara. Huwezi ukalinganisha pengine na biashara ya duka ambayo au labda vipodozi au nini ambayo inahitaji kwa kweli uangalizi wa karibu zaidi. Kwa hiyo idea nyingine ni hiyo ya ukumbi wa sherehe, na kiukweli inalipa vizuri sana, tegemeana na eneo pia ambalo utakuwa umefanya uwekezaji wako, lakini ni biashara ambayo ni nzuri. Unaweza kuamua pia kuwekeza katika kujenga nyumba ya kulala wageni. Wageni wanalala kila siku, na ni biashara ambayo pia inalipa vizuri tu, na tena inalipa zaidi tofauti na nyumba za kupangisha, kwa sababu nyumba ya kupangisha utasubiri mwisho wa mwezi, lakini nyumba ya kulala wageni, wageni wanalala kila siku, na hiyo nayo inategemeana na eneo ambayo biashara yako utakuwa umeiwekea. Lakini kuna idea nyingine ya frame za biashara ambayo ni idea nzuri sana. Uwekezaji wake mara nyingi unakuwa sio mkubwa sana, hauhitaji gharama kubwa sana ukilinganisha na return ambayo inapatikana. Kwa mfano, kujenga nyumba ya kupanga au nyumba ya kuishi, gharama yake ni kubwa kuliko kujenga frame, kwa sababu frame ni chumba ambacho hakihitaji madoido mengi. Kwa hiyo kama labda hata ni washroom, sio kama kila frame ina washroom yake, hapana. Au kuta zinazotumika huwezi kulinganisha na kwenye nyumba ya kawaida. Kwa hiyo ukipata eneo ambalo ni zuri ukaweka frame zako pale, basi una uhakika wa kuweza kutengeneza kipato ambacho ni endelevu na kizuri sana, na ukawa hauna pressure ya kutegemea mshahara peke yake au kutegemea biashara yako moja peke yake. Lakini unaweza kuamua kuanzisha kiwanda kidogo cha kuzalisha aina fulani ya bidhaa. Kwa mfano mimi napenda kutengeneza sabuni, najua kutengeneza sabuni. Kwa hiyo naweza kuamua kutengeneza kiwanda cha kutengeneza sabuni.
za aina mbalimbali ambazo ukatafuta masoko ukaweza kuwafikia wateja wako. Lakini kuna mtu mwingine labda yuko interested na biashara ya viungo vya kupikia chakula, akaamua kutengeneza kiwanda chake kidogo, akafanya uzalishaji, akatafuta masoko ya viungo vya kupikia chakula. Mwingine interest yake labda ni kutengeneza chaki kwa ajili ya mashule. Shuleni bado chaki zinatumika tena kwa wingi tu, kwa hivyo na zinatumika kila siku. Kwa hiyo unaweza kuamua kutengeneza kiwanda chako kidogo, ukapata mafunzo, ukatengeneza kiwanda chako kidogo ama cha kati cha uzalishaji wa bidhaa fulani. Unaweza kuamua kutengeneza mikate. Viko vitu vingi sana ambavyo mtu unaweza kuamua kutengeneza na kufanya uzalishaji. Unaweza vile vile ukajikita, labda wewe ni mtaalamu wa masuala ya kompyuta, masuala ya teknoloji, ukaamua kutengeneza app ya aina fulani ambayo watu watakuwa wanaitumia kwa mambo mbalimbali. Vitu kama Amazon, watu ambako wanaweza kununua, wakaposti bidhaa na wakauza na kununua, na yule mwenye Amazon akachukua percentage yake fulani. Kwa hiyo ideas ziko nyingi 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 sana. Ni wewe kuamua ni ipi ambayo unaona itakuwa ni ya manufaa katika kufanya uwekezaji wako, lakini idea ambayo utakuwa uko tayari kuisimamia na kuifurahia katika kuifanya hiyo project yako. Kwa sababu usifanye kitu huku ukinung'unika, ama usifanye kitu kama ukiona unajilazimisha. Fanya kile kitu ambacho kinakupa furaha, ambacho utakuwa tayari kukisimamia, ambacho utakuwa tayari kuhakikisha kwamba kinakuletea matokeo chanya. Asante sana kwa kutazama video hii mpaka hapa mwisho. Naamini imekuwa manufaa mazuri sana kwako na ninaamini utakwenda kufanya utekelezaji. Kama hivyo ndivyo, naomba uniambie hapo kwenye comment. Nipe mawazo yako pia, niambie kama umejifunza, niambie chochote katika comment. Lakini usisahau kulike hii video, na ninakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwisho. Na mpaka wakati mwingine tena kwenye video ijayo tutakapokutana, mimi siku zote nawatakia mafanikio.